Bwana Drive Mix tunapiga TumboJoto live kutoka kwa wadau mtaani na tupo na jamaa hapa anakuja kutupa TumboJoto. Bwana, mambo vipi?
Bana, kama kawaida.
Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Vedasus Baraza aka afisa habari wa Nela.
Afisa habari wa Nela kivipi?
Yaani namaanisha afisa habari wa Nela, na maana habari zote zinazohusiana na mtaa wa Nela. Yaani habari zao zote mimi ninazo hapa yani.
Habari za mtaa wa Nela zote unazo?
Zote ninazo hadi za Johari Ngasa.
Hadi za nani?
Za Johari Alfani Ngasa mtoto wa Babarao kocha.
Mtoto wa kocha.
Zote ninazo hapa.
Lango la jiji.
Vibaya ovyo yani anaelewa.
Tupe TumboJoto, kitu gani ambacho kimekupa TumboJoto kwenye maisha yako?
Da, TumboJoto ambayo sitaweza kusahau mpaka hivi leo. Bana, lilitokea tukio moja hivi ambayo ni sitofahamu, yani nilikuwa naenda sheri kuweka mafuta sheri. Mimi natumia usafiri wa pikipiki. Ili nimefika tu sheri na mpatie yule nani yule dada wa sheri nampatie hela niwekee mafuta kwenye nani kwenye pikipiki. Mara ikatokea ghafla gari nyuma yangu ikanipiga mkasi. Na ile gari watu waliotoka mule walikuwa watu kama wanne. Watatu wameshikilia bunduki, mmoja ndo hana bunduki. Nikawa nimepigwa kati. Sasa kwa kile kitendo nilichokiona nilihisi huenda labda kama nimefananishwa, sababu kwa ile tazi ndo tokewa kwa bunduki tatu. Yani ni kama mtu yani wale walikuwa na mkimbizi wale.
Bunduki zilikuwa za aina gani hizo?
Hizi bunduki na hizi ni zile wanazo
Zile kubwa kabisa au migo eh?
ni zile wanazotumia wale wazee zile, si ni ndo AK, si AK47, AK47, si ni SMG, mimi sielewi. Sababu haya maswala sijayapitia kuyajua. Mara nikapigwa mtu kati, mara nikaambia bana ukinyanyua mguu wako tu tunakushuti. Sasa sikuelewa tatizo ni nini, unaona, nikabidi tu niwe mpole. Unaona. Na ila mimi kwa fikira yangu kwa haraka haraka nilijua hata mimi nimefanya ndio hata wamenifananisha. Tulikuwa tumeenda kituoni, nilikuwa nimekaa kwenye ile gari afu askari mmoja akawa anaendesha pikipiki yangu hadi kituoni. Kufika pale kituoni kuja kujua chanzo ni nini. Bana, kumbe chanzo ilikuwa ni masuala ya kuani, masuala ya kuhusiana masuala ya picha. Ile kupiga picha, kupiga picha ovyo na washikaji nini kitaa nini, hata mmekaa zenu vijiweni afu mnapiga picha. Kumbe sometimes sio poa yani. Unaona.
Wale kwa hiyo shida ukuja kuuliza kosa ilikuwa ni wewe ulipiga picha
Shida yani katika zile picha nilizokuwa katika watu ndio kwa nimepiga nao, kuna baadhi yani mienendo yao kumbe matukio yao sio mazuri. Unaona. Sasa baada ya kuharibu, baada ya kuwa wamefanya matukio yani kupitiliza, unaona, wakaanza sasa kutafuta hata wale watu wao wa karibu, sababu wale wahusika wale wahusika kabisa wale wakamata. Sasa wakaanza kutafuta na wale, baada ya kuwakamata sasa kuna baadhi ya picha zilikuwa zinasambaa sambaa mtandaoni nini. Sasa katika zile picha kuna picha yangu na ikawa inaonekana niko mmoja wao na wale wahusika.
na wale wahusika.
Unaona.
Kwa hiyo wakakupeleka nawe kituoni. Ulivyofika kituoni wewe ulijibu vipi? Yaani ulijielezeaje?
Nilipofika kituoni pale nikajielezea kulingana na kichwa niokoa, yani kichwa niokoa zaidi. Baadhi ya maaskari walikuwa wananifahamu. Ina maana mienendo yangu yani tabia yangu toka hapo mwanzo, toka awali walikuwa wanaifahamu. Kwa hiyo hicho ndio kidogo hicho nisaidia.
Wale uliopiga nao picha wao walifanya makosa gani?
Wale waliopiga picha ndio piga nao picha wale walikuwa na matukio yani sometime vibaka mtaani. Unaona. Kwa kifupi ndio hivyo.
Kwa hiyo ikakupelekea na wewe kuingia kwenye msala.
Ikanipekea mimi kuingia kwenye nani kwenye msara. Tena sio kwamba haikuishia tu kituoni, na maana hii ngoma ilitembea hadi nani Mzinga.
Wapi?
Butimba.
Ulienda mpaka Butimba?
Ndio hiyo ikawa Butimba hadi miezi 9 nadhani.
Ulikaa miezi 9 kwa kosa tu la kupiga picha na wale.
Ndio. Nani kwa hilo kosa la kupiga picha, lakini baada ya kufika mahakamani kesi iliyokuwa pale mahakamani ilikuwa tofauti na hii swala. Ilikuwa tena sio swala la picha, ikawa tena ni issue nyingine, tumepewa issue nyingine ambayo hata mimi hata sielewi. Ambayo ndio ilinisotesha gerezani kwa miezi takriban 9 yani.
Lakini chanzo ni zile picha.
Chanzo ni picha. Chanzo ni picha. Ila
Mwisho wa siku ilikuja ikawaje?
mwisho wa siku ile kesi tulikuwa tumeenda nayo mule gerezani, ilibidi tusimame nayo mahakamani, na ile kesi yenyewe tulikuwa tumepewa, tulikuwa kesi yenyewe kwa haina dhamana. Na ile kesi labda kama ingenitia hatiani, labda ningekuwa ni miaka 30 mpaka sasa hivi nisingekuwa uraiani, ningekuwa hata niko gerezani.
Kwa hiyo ulinusurika.
Ndio. Kwa hiyo mwisho wa siku
Wale jamaa ilikuwaje wao? Wale uliopiga nao picha.
wale jamaa kuna wengine walikimbia, kuna wengine walikamatwa, unaona. Ndio kama hivyo.
Kwa hiyo bado anatumikia vifungo.
Wale yani kwa kifupi kabisa ni tuliokamatwa, tulikamatwa watu wengi. Ila wale tuliokamatwa asilimia kubwa hawakuwa kwenye matukio yale, hawakuwa wahusika wakuu. Ila wahusika wakuu, unajua siku zote mtu anayetenda uhalifu huwa anaishi kwa machare. Kwa hiyo anapohisi kama hapa Anapohisi kama hapa kuna moja mitatu huwezi ukamuona katika maeneo hayo, lazima pia apotee. Sasa kwa wewe ambaye hujui kitu kinachoendelea, wewe utajua mimi haya matukio mimi sihusiki. Unaona? Kwa hiyo utaishi kwa kujiamini. Kumbe ile umeishi kwa kujiamini. Unaona? Kumbe ndio ile unaishi kwa kujiamini, kumbe mwisho wa siku nini? Kumbe wazee na wenyewe washakufikia kwamba wewe ni mhusika wa nini mmoja wao, yani ni mmoja wao kati yao.
Iwe wewe hii ilikufundisha nini katika maisha?
Hii ilinifundisha yani katika maisha tusipende sana kujiamini sana, kupiga piga picha na watu usiowajua. Hasa vijana, asilimia kubwa vijana wa rika letu hili, rika kuanzia miaka 20 na kitu, 10 na kitu hadi 30 hapo. Kuwa makini sana kupiga picha na watu kama hao.
Ilikupa tumbo joto.
Yani hiyo tumbo joto da, yani mpaka hivi leo siamini, kwa sababu mimi sikutegemea kama nitawahi kuingia Mzinga yani. Kwa sababu kwa matukio yangu ninayojua mimi Mzinga yani gerezani nilikuwa najuaga tu mimi kwangu ni ndoto, yani najuaga bana ile gereza da na watu wake. Kumbe bana gereza la kila mtu yani. Na siku ya kuingia gerezani huwezi ukajua ni siku gani. Jinsi ulivyoletwa duniani ndio utakavyoingizwa duniani gerezani, style hiyo hiyo.
Ah, pole sana.
Bana, asante sana bana Suzuki.
Bwana, hiyo ni tumbo joto kutoka kwa afisa habari wa Nela. Huyu ndo anasema yeye habari zote za Nela yeye ndo anazipata, yeye ndo anahusika nazo. Endelea kuisikiliza na kuitizama 93.7 Jembe FM.
Jembe ni jembe.